Karibu.
Kidogo.
Karibu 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 karibu. Karibu mwenzangu, mzee mwenzangu.
Shikamoo, heshima yako.
Marhaba, salama kabisa.
Umenizidi umri bana. Umenizidi umri, lazima nikupatie shikamoo, heshima yako.
Karibu, wacha tufungue mlango kakufungulie kiti. Umekuja eh? Haya, karibu karibu sana mzee.
Ndio mazungumzo na wewe kidogo.
Ngoja ni mzee mwenzangu nichukue kiti tuje tukae tuzungumze mazungumzo yetu, sawa?
Sawa sawa.
Haya, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Hapa ndo nyumbani hapa.
Hapa ndio nyumbani kabisa.
Siku nyingi sijafika hapa, naona
Siku hizi niko na miradi miradi hapa inaendelea.
umeendelea mpaka sasa naona kuna minazi.
Ndio. Ile minazi inagemwa kabisa, ile inatoa tembo nyingi. Saa
Nimepapeza hapa.
siku nyingi, siku nyingi.
Sasa
Karibu sana, karibu sana mwenzangu, karibu.
sasa mzee wangu, mimi kilichonileta hapa ni kuhusiana na hichi kijiji chetu.
Ndio. Ndio.
Kijiji chetu hichi kimekuwa na maneno mengi sana.
Ndio. Kweli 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 kweli.
Kuna uhalifu ambao unaendelea katika hichi kijiji chetu,
Ni kweli kabisa.
na hili jambo mimi sikuweza kulitatua peke yangu, nikaona heri nikufuate mzee mwenzangu, najua huwezi shindwa na jambo lolote.
Karibu sana, umefika hapo, umefika kabisa.
Mimi nimeshukuru sana kwa kunikaribisha mzee wangu.
Kabisa.
Jambo lenyewe ni kwamba hapa mtaani kwetu kuna vijana ambao ni wahalifu,
Vijana wakorofi wanapiga watu
ambao ni wahalifu kabisa, licha kupiga watu tu, mpaka kupora watu simu.
za mkononi, za mkononi.
Watu hawana amani kabisa. Mtu ana simu yake, yani hakuna amani, yani mtu akitembea yani hana amani kabisa. Nimeletwa makesi kibao mpaka ni mimi nilikuwa nimepanga niapeleke mbele, lakini nikaona nije hapa kwako mwanzo.
Umefika hapa, umefika, umefika hapa kwa sababu gani?
Hilo ndio ambalo limenileta hapa.
Basi nakwambia hivi, mimi vile ambavyo umefika hapa tutayatatua, hata tusiende kule, tuanze kuyatatua hapa.
Ndio. Nitashukuru sana mzee wangu.
Tuite kijana mmoja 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 mmoja, tukiwaambia. Ama unaonaje bwana mwenyekiti?
Hilo ni wazo ni nzuri. Utakuwa umenisaidia sana kwa sababu yani kwangu sitoki. Kila nikitoka hivi anaingia huyu. Ila mimi kilichonileta hapa nahitaji tu msaada kutoka kwako. Hili jambo tutalikomesha vipi? Kwa sababu mtaa wetu hauna amani tena huu.
Sasa suluhisho ni namna hii, tutashikana mimi na wewe, tunaenda nyumba baada ya nyumba yenye vijana, tunatoa wale vijana na tunawapatia chumvi, wakule chumvi.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu ndio atawacha ile shida ile ambayo atakuwa ya kuchukua mabata ya watu. Chumvi, ukimpatia chumvi mtu anawacha kabisa.
Ndio.
Ya.
Itakuwa vizuri kabisa ile wazo. Ndio ili pia mimi na mimi nipumue, maanake pale kwangu nikitaka kutoka hata sasa ili panga langu hili.
Nakuona, nakuona, nakuona umekuja na panga.
Nimetoka shambani hata sijafika kwangu. Ndio maana nimefika sasa hivi usiku hapa kwako.
Pole sana, pole pole mzee.
Kwa sababu nimesema hili jambo siwezi nikalala nalo, lazima nikufikishie wewe. Najua hapo kwako huwezi shindwa na jambo lolote.
Karibu sana, umenifikishia hapa, lakini tutaangalia mbinu ya kuwapatia chumvi hawa watoto, watawacha, watawacha.
Itakuwa vizuri.
Mimi nimekwambia, mimi nitakwambia kabisa, mimi kama mimi mzee wa nyumba kumi, watawacha, watawacha kabisa.
Nakuamini. Mimi nakuamini, ndio maana nimekuja hapa. Kitambo nilikuwa nikija hapa nikikaa hapa naona mabata, mapapayo.
Wako wapi? Wako wapi mabaya?
Sasa hii mapapayo hamna.
Wako wapi watoto? Kila siku ukitoka tu ukifungua hiyo geti, ukitoka ukirudi hapa hamna hata bata, bata zimeenda zote. Sasa nachimba kisima, huu mchanga pia nao wanaiba.
Ndio maana naona kuna mchanga hapa.
Wanaiba, mawe yalikuwa mrundo haya yameibiwa. Sijui mzee mwenzangu, sijui kama nitafanya nini.
Na mawe ni kama imebwa kweli, kwa sababu hakuna gari inaweza leta mawe haya. Yaani mawe kidogo sana. Ni kama wanaiba kweli. Sasa
Yamebebwa na mkokoteni, nikiwa niko huko ndani watu wanabeba, nikiwa nimetoka kidogo nimeenda dukani watu wanabeba.
we.
Si unaona niliangusha nazi zangu hizi, nazi nimeangusha, si unaona nimefua hapo hizo makanja makanja hapo kila kitu.
Naona hapa.
Hizo zote hizo unazoziona hata hivi sasa nataka niweke mfereji hapo. Niweke mfereji, niwe kuna pipe hiyo ya
Naona kuna pipe hapa. Oh.
mfereji.
Unaona?
Yona. Wataka kuvuta maji hapo.
Sasa navuta maji maanake sasa saa hii naona tena, halafu tunataka hii mawe itaongeza mawe mengine nianzie hapa mpaka kule kule, ukuta sasa, ukuta hapa na pale, alafu ile kuna ile waya ile ya kusokota sokota ile
Oh, wataka kuweka ukuta sasa. Itakuwa vizuri. Ah, ile inaitwa electric fence. Ya, ile yenye ni ile huko juu.
inaitwa kareza.
Kareza. Oh.
Kareza ile ukipata ya kushika.
Eh, Kareza.
Karibu karibu sana, karibu, inaitwa kareza.
Kareza, Kareza. Eh, kitambo sana.
Welcome, welcome.
Okay.
Yeah.
Sasa vile ni usiku, mi naona mzee wangu heri ni kuache kwa sababu sijafika hata huko nyumbani.
Mazungumzo matamu, mazungumzo haya ni matamu sana.
Fika hata huko nyumbani.
Vile ulivyoniletea hiyo habari, tutaichangamkia, tutaichangamkia.
Habari. Haina noma mzee wangu. Mi nashukuru sana.
Chumvi, chumvi babu, chumvi, chumvi tu,
Chumvi. Sasa ni chumvi ya nani ama ni chumvi ya mawe? Unajua sijakuelewa. Unajua chumvi ziko aina mbili.
chumvi ya dukani.
Oh.
Ukimpatia mtu akairamba, ayo aenda kabisa, arudi hapa, arudi kabisa.
Mm. Au sio?
Rambe anaenda kabisa kabisa.
Mzee wangu.
Mzee, karibu mzee, ushafika.
Mimi nimeshukuru sana. Mimi nataka kukuaga. Nataka kurudi zangu nyumbani. Maanake hata sijafika huko.
Wa mzee, nakwambia wakati ule mimi nilikuwa niko kijana.
Eh? Eh?
Sasa hivi nilikuwa usianguke na mzee mwenzako, usianguke.
Oh.
Pole pole.
Mimi nashangaa unataka kunipigia mimi bana.
Karibu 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 mzee, karibu karibu.
Eh. Ati ulikuwa fanyaje?
Wakati huo basi ni kwa karate.
Eh?
Au vijana tatika kabisa. Kama teke yale.
Eh.
Pole pole pole. Wajua mengi. Karibu karibu sana.
Nimeshukuru sana mimi. Sasa mzee wangu, wacha mimi nirudi.
Ngoje. Haya.
Tutazidi kuongea.
Sawa mjukuu wangu, wewe nenda salama.
Mm. Mm.
Ukirudi tutazungumza zaidi.
Ni sawa.
Wacha nikusindikize kidogo.
Ah, sawa. Umekapaka geti hapa. Kitambo ilikuwa hakuna hii.
Kageti bado itavunja vunja, inaweka naweka ile
Eh? Kitambo ilikuwa hakuna. Mimi nilikuwa nikija naingia tayari.
kioo ile kioo yenyewe inaitwa sliding ama okay, sliding gate.
Kio ila ku inaitwa sijui sliding gate. Gate.
Basi hiyo hiyo ya kioo, ukiwa uko nje na kuona tayari ni fulani ule mzee mwenzangu.
Oh. Utakuwa umeendelea.
Karibu karibu sana, karibu.
Haya bwana. Utasalimia mama nyumbani.
Sawa, nitamsalimia.
Haya.
Ameenda oga kidogo, anatia shawa, yani kizungu ni showers, is showering.
Eh. Oh.
Welcome,
Ah, sawa, siku mwema mzee wangu.
welcome. Salam.
Tuonane.
Thank you, good.
Haya.
Thank you very good. Karibuni sana. Imeisha.
Hali sio hali, walitupa mbao kabisa. Hebu nieleze, nini kimefanyika nini?
Babake ameugua hospitali
Lakini naona
Ndoto.
Hata kama ni ndoto, hizi si ndoto.
sawa. Hili jambo nitakushughulikia kisheria.
Na sasa saa ngapi?
Mimi kama mwenyekiti nitashughulikia kisheria.
Nimepitiliza kulala
Hakuna jambo la mwenyekiti chini.
na hata chajio sijapata. Na usile mpaka sasa hajarudi.
Nitaenda mahakamani na au sio, jukumu lako ni hapa Dar es Salaam. Nitashughulikia kisheria na kupatia siku hii moja, nitahakikisha kila kitu kimekuwa sawa.
Chankae hapa kwenye keti.
Sawa, unaweza kwenda.
Na leo tulikuwa kwa mwenyekiti huko.
Sasa sijui hapo utanisaidia vipi.
Kuna dawa aliniagiza hiyo dawa. Hiyo dawa za kuwa niliweka wapi?
Hili swala pia nalo nitalitilia mkazo kwa sababu leo hii nyinyi wasafiri kama na vijana wenzenu wametoka hapa tena habari kama hizo hizo zile.
Oh.
Kwa hiyo kulingana na hili swala, mimi kichwa changu mimi nitashughulikia kisheria kama mwenyekiti, nitafanya juu chini kadri ya uwezo wangu, nitahakikisha kila jambo limekuwa sawa.
Sasa masharti yake kuroga kwa chai. Kuna kitu alisema hii kuramba.
Nitaenda hadi kwa kituo, serikali kisheria,
Ama ni mgoje Sele lakini. Mtoto mdogo huyo, hata mtoto wa juzi ataniambia nini mimi kuhusu mambo haya.
mimi ndio
Story nasimulia, ameacha watu wengi machozi wakimlilia. Inavyosemekana mganga alijulikana, watu kutoka mbali kwake wamejazana, watu wamekita kambi na kumzika wataki, wameshajenga mana tafufuka kama Yesu. Atibu watu wengi magonjwa yasiyo na tiba, hata bunge fulani walopitisha katiba. Kitu alichompendea ni vile anaficha siri, ndio maana kila kuchao yalipishana magavi. Jambo la kufurahisha, mganga alikuwa kipofu, basi wateja wake aliwatambua na harufu. Na je, ushajiuliza mganga kawa wana nini na vipi kifo chake kimeathiri watu mjini? Sikiza basi ya pili upate hondo kamili. Ni story ya kweli ya dada.
Baba. Tulia, mbio mbio za nini?
Vipi kuhusu ile dawa kaka?
Ah, dawa ipi? Mimi ile dawa yenye ambayo nawaongelea nishaitumia tayari. Mimi nimeona umechelewa, umekaa sana.
Ya Rabbi.
Umetumiaje sasa kaka?
Kwani dawa pa kutumikaje? Si dawa ni kuramba tu.
Kuramba? Ah, kaka, umefuata masharti tena?
Ndio nimekuambia ni kuramba. Kwani ilikuwa inafaa kutumika vipi?
Jitafakarie sasa. Mwenyekiti aliposema endapo tutakosea masharti kitakachotupata hatujui ni nini.
Haya. Sasa unaenda wapi?
Kwani vile ambao ulikuwa tumia dawa, haukujua kama afaa tutumie sote? Sasa niache vile ambao naenda. Usinipangie.
Eh? Yaani mimi mtu mzima mimi mkubwa huyu ananiambia mimi nisimpangie. Lakini inaweza kuwa
Alikuwa na sababu yake. Na kwani mwenyekiti alisemaje?
Aya, aya. Allahu akbar.
weka hapa.
Ah, ngoja. Sasa ndio hii hapa.
Sunga wa uji.
Hii ndo dawa yenye ambayo hata hapa kwangu wao kuingililiwa hivi hivi. Sasa na wakabidhi nyinyi nyote wawili mtakuwa mkiitumia. Kabla hujafanya mambo yako, make sure unafanya vile nimefanya mimi mara hizi tatu. Ye, mara tatu. Sawa, mara tatu, na msikosee, alafu muende zenu.
Nimeatimba. Ina maana aliposema hiyo dawa ilikuwa faa tutumie watu wawili alikuwa na maana yake. Na ametoka hapa peke yake giza lote. Hey. Na huyo tu ndo nilibaki naye huyo. Uchanganyikiwa huu.
Kifo cha mganga, wateja walia, wameachwa njia panda. Oh no. Kifo cha mganga, wateja walia, wameachwa njia panda. Oh no.
Kifo cha mganga ndo story nasimulia, ameacha watu wengi machozi wakimlilia. Inavyosemekana mganga
Kuna deki. Tayari ningejua ningepanda pikipiki. Naona imida venye imesonga hata sijui nitakuwa nyumbani.
wengi magonjwa yasiyo na tiba, hata bunge fulani walopitisha katiba. Kitu alichompendea ni vile
Ama kweli chumia juani ulia kivulini. Acha leo nione kama nitakulia kivulini au juani.
Na geto kwa zamani nilisoma naye shule pili chumani, akaenda chuo kikuu
Ama kweli leo siwezi liacha hili gari. Mapenzi. Mapenzi kidogo.
Kwa nini tena giza? Unajua nina haraka. Kwa nini jambo lako haliwezi kungoja? Kusubiri.
Samahani mapenzi, kuna jambo nataka kuambia.
Na haraka, natumwa tende nyumbani. Wajua mida hii tena ni ya kufuturu. Sasa lazima niwahi nyumbani nikafanye kwani ile jambo lako lizisubiri.
Samahani tena mapenzi, jambo langu haliwezi kusubiri tena. Naomba unipe hata japo sekunde moja nikueleze.
Sawa, na uharakishe. Nataka kuwa nyumbani.
Mapenzi, unaona katika mtaa huu wote sijawahi kuona msichana mrembo kama wewe.
Ah, paka sasa uko hapa baba mida.
Ategea mwanangu.
Ah, mimi sitegea baba. Ah.
Mwanangu kanifelishi.
Kwani vipi? Ama dogo hajafika mpaka sasa hii? Ama kuwa amepatikana huko.
Vipi bosi?
Niambie kijana wangu.
Hivi karibuni naona kazi inaenda tukiharibika.
Wamaanisha nini ukisema hivyo?
Walai tena. Kazi naona tunaenda tukiharibika.
Hebu nifafanulie nini kimetokea?
Upande wangu mimi niko sawa. Ila kwa Giza.
Ila kwa Giza kumetokea nini kwa Giza?
Giza ameanza sana kujipendekeza kwa wanawake.
Ati wanawake?
Ndio.
Itabidi tufanye juu chini tumrudishe awe pamoja na sisi. La sivyo litakalomkuta si zuri kwake.
Da, kumbe hapa ndo anafanyia uni wao. Ili lazima nifikishe kwa mwenyekiti.
Mwanza kuona mawenge nini?
Itabidi tuwe makini.
Sasa mimi ngoja naenda zangu hivi kazi. Nikimwona Giza nitamleta kwako.
Haina no. Tuonana.
No.